Kamwe. Kweli nimejifunza hakika, mwanadamu kama kivuli, kivuli hakai kamwe. Wajua hesabu ya miaka yangu, wewe ndiwe muumbaji wangu. Wajua hesabu ya miaka yangu Bwana, wewe ndiwe muumbaji wangu. Mbele yako mwanadamu umewekewa mipaka usiyoweza kuipita, kuipita kamwe. Mbele yako mwanadamu umewekewa mipaka wewe usiyoweza kuivuka, kuivuka kamwe. Kumbukumbu lako na ijala yako havitakumbukwa, kumbukwa kamwe. Kumbukumbu lako na ijala yako havitakumbukwa, kumbukwa kamwe. Mwanadamu, we mwanadamu, mwanadamu, we mwanadamu, mwanadamu, we mwanadamu, hukai kamwe.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu nayo nchi. Nayo nchi Mungu aliziumba mbingu nayo nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu nayo nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu nayo nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Tumeumbwa kwa sura yake, wanadamu pia tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Wanadamu sote tumeumbwa kwa sura yake. Tumeumbwa kwa mfano wake Mungu, tumeumbwa kwa sura yake, tumeumbwa kwa mfano wake Mungu, tumeumbwa kwa sura yake, ili sisi tumwabudu Baba, ili sisi tumsifu Yawe, ili sisi tumwabudu Baba, ili sisi tumsifu Yawe, ili sisi tumwabudu Baba, ili sisi tumsifu Yawe, ili sisi tumwabudu Baba, ili sisi tumsifu Yawe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba.
Mwanaume ni nguzo na kiongozi,
Kwenye familia ndiye kiongozi.
vile vile ni kichwa cha mkewe.
Kwenye familia ndiye kiongozi.
Naye Kristo ni kichwa cha kanisa.
Tudumishe umoja na upendo.
Mwanaume ni nguzo na kiongozi,
Kwenye familia ndiye kiongozi.
vile vile ni kichwa cha mkewe.
Kwenye familia ndiye kiongozi.
Naye Kristo ni kichwa cha kanisa.
Tudumishe umoja na upendo.
Makamanda wa Yesu WHI. Baba, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Mama, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Kijana, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Watoto, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Baba, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Mama, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Vijana, ibada njema inaanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
To ibada njema inaanzia nyumbani.
Kamanda wa Yesu kutoka EAGT Majengo Mapya kwa mtumishi wa Mungu Mathias Elias Lukanda.
Kulitokea mabishano kati ya watu wa aina mbili. Kila mmoja alitaka kuonyesha uweza wa Mungu wake, wa Mungu wake. Kulitokea mabishano kati ya watu wa aina mbili. Kila mmoja alitaka kuonyesha uweza wa Mungu wake, wa Mungu wake.
Wa kwanza alikuwa ni Eliya, mtumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni, Eliya. Wa pili walikuwa ni manabii, watumishi wa Mungu, Mungu Baali. Wa kwanza alikuwa ni Eliya, mtumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni, Eliya. Wa pili walikuwa ni manabii, watumishi wa Mungu, Mungu Baali. Basi Eliya akawaambia wote, nikaribieni mimi. Ikiwa Baali ni Mungu, mfuateni. Ikiwa Mungu wangu ni Mungu, mfuateni. Ikiwa Baali ni Mungu, mfuateni. Ikiwa Mungu wangu ni Mungu, mfuateni. Wakakubaliana Mungu wa kweli wamwite ashushe moto, na atakayeshusha huo moto ndiye ataabudiwa. Wakakubaliana Mungu wa kweli wamwite ashushe moto, na atakayeshusha huo moto ndiye
Mungu wao ashushe moto, moto haukushuka. Oh, wakaanza manabii wa Baali, wakamwita Mungu wao ashushe moto, moto haukushuka. Wakaanza manabii wa Baali, mwita Mungu wao ashushe moto, moto haukushuka. Oh, wakaanza manabii wa Baali, wakamwita Mungu wao ashushe moto, moto haukushuka.
Zamu ya Eliya nayo ikafika, akamwita Mungu wa mbinguni, moto ukashuka. Zamu ya Eliya nayo ikafika, akamwita Mungu wa mbinguni.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kitu gani kinitenge na Yesu? Mimi sijaona. Kitu gani kinitenge na Yesu? Miujiza.
Miujiza yake inashangaza, matendo yake yanashangaza. Miujiza yake inashangaza, matendo yake yanashangaza.
Miujiza
Kwake
Kwake Yesu,
kwake ninatulia.
Kwake Yesu,
Miujiza yake inashangaza, matendo yake yanashangaza.
miujiza inashangaza,
Miujiza yake inashangaza, matendo yake yanashangaza.
miujiza inashangaza.
Kwake
Kwake Yesu,
kwake ninatulia.
Kwake Yesu, mimi natulia.
Vile unavyonipenda Mungu we, vile unavyonijali Mungu we, vile unavyonipenda Mungu we, vile unavyonijali Mungu we, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Vile unavyonipenda Mungu we, vile unavyonijali Mungu we, vile unavyonipenda Mungu we, vile unavyonijali Mungu we, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe.
Asa nitoke kwako mimi, hivi nitoke kwako Yesu?
Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Miujiza yake inashangaza, matendo yake yanashangaza.
Baba mwema, tunakuja kwako tena Jumapili njema ya asubuhi ya leo. Angalia wanao wanazaka mikononi mwao, wameinua juu kwako. Lakini pia kuna sadaka katika madhabahu tumekutolea kwa ajili ya kuabudu kwetu asubuhi ya leo.
Bariki kila aliyeinua mkono wake na kila mmoja. Utukufu wako ushuke na kukaa katika nafsi yake, mwili na roho yake, familia na kipato chake. Mungu, tunakushukuru maana uko pamoja nasi katika matoleo haya, kwa utukufu wako mkuu, katika jina la Yesu, amen.
Hebu tufungue sasa Biblia takatifu, Injili ya Mathayo sura ya 8. Injili ya Mathayo sura ya 8, tutaanza na ule mstari wa 5 alafu mpaka ule mstari wa 13. Nitasoma. Hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile. Baba, katika jina la Yesu, ulibariki neno lako takatifu. Nami nimesimama mahali hapa sasa, mtumishi wako, kwa ajili ya mafundisho haya. Naomba unipake mafuta ili niweze kusema na watu hawa, na kila mmoja ukafungue masikio yake akasikie na akaelewe, na baadaye akawa mtendaji wa neno. Ubarikiwe Mungu na upewe sifa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza kuhusu imani. Kama unaandika, andika imani ya kupona ama imani ya kuponywa. Imani ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Imani ni ya muhimu sana katika maisha ya kila mtu anayelikiri jina la Yesu. Katika maisha ya Kikristo, wapo watu wengine wanakuwa wanalalamika sana, na kwa sababu anakuwa analalamika sana na kusema mengi ya kwamba huenda Mungu hasikii, huenda Mungu haponyi, huenda Mungu hana nguvu wala hana uweza. Kwa maana hiyo, wengine wakaenda mbali zaidi, wakaiacha hata na imani, wakaamua kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katika siku ya leo ninataka nizungumzie imani, kwa sababu imani ndiyo inayoponya. Imani ndiyo inayoleta majawabu. Na ukisoma Biblia, ukisoma sana Biblia hasa Agano Jipya, wakati Yesu akiwa duniani na wakati mitume walipokuwa wakifanya mikutano na kuhubiri na kuombea watu mbalimbali, utaona kuna maandiko anasema alipoona ana imani ya kuponywa akamwombea au akapona. Kwa hiyo imani ndiyo inayoongoza kuleta majawabu ya kufunguliwa. Imani ndiyo inayoleta majawabu ya kuponywa. Na kwa lugha nyingine, pasipo imani mtu hawezi akapata majibu ama akapata uponyaji kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza imani, imani maana yake sio kujaribu. Kwa mfano ukiangalia watu leo, labda ni mgonjwa anataka kwenda kwa daktari fulani au anaenda kwa mganga fulani, anasema nataka nikajaribu nione kama nitaweza kupokea uzima. Kwa hiyo ndivyo watu wanapofanya hivyo. Kwa hiyo tunapokuja upande wa maisha ya Kikristo, mtu hawezi kusema na kwenda kujaribu. Lazima aende akiwa anaamini kwamba nikifika kwa Yesu lazima nitapata majibu, lazima nitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo langu hili napenda kuhusisha habari za mtu huyu ambaye nimesoma hapa. Nimesoma Injili ya Mathayo sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 5, alafu tumesoma hadi mstari wa 13. Ni mistari mizuri ambayo inazungumzia habari za mtu mmoja ambaye alipokea uponyaji kwa sababu ya imani. Maandiko anasema alipofika Kapernaumu, akida moja alimwijia Yesu na akamsihi akamwambia, mtumwa wangu ni mgonjwa sana. Ni mgonjwa sana. Neno mgonjwa sana manake alikuwa na hali mbaya. Kwa lugha nyingine alikuwa amezidiwa. Kwa lugha nyingine tukasema sasa, kwa sababu ukimkuta mtu anaumwa kama amezidiwa, ukifika utawaambia watu huyu mtu ana hali mbaya sana. Kwa hiyo hali yake haina matumaini, ama hali yake inaelekea pabaya, na sijui kama atapona na sijui kama atafunguka. Sasa huyu akida alipomwijia Bwana Yesu akamwambia kwamba mtumishi wangu anaumwa sana, anaumwa sana, ana hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu akida ambaye ameandikwa hapa kwenye maandiko matakatifu alikuwa ni askari, lakini alikuwa ni askari mkubwa. Tunapozungumzia askari mkubwa, wale ambao wameshaenda jeshi au waliopitia kuwa maaskari, huwa kuna maaskari wakubwa. Na maaskari wakubwa huwa kuna watumishi wanaowatumikia. Maana yake wale watumishi wanatumika kwa ajili yao. Kwa hiyo ni mtu mkubwa ambaye anaamrisha askari fulani fanya hivi, anaamrisha askari fulani nenda njoo, au nenda mahali au njoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu akida ambaye ni mtu mkubwa katika jeshi anamfuata Bwana Yesu, na anamfuata Bwana Yesu kumweleza habari za mtumishi wake ambaye ni mgonjwa. Maandiko anasema ni mgonjwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Bwana Yesu Akamwambia yule akida kwamba nitakuja nimponye. Nitakuja nimponye. Lakini maandiko anasema kwamba yule akida akamwambia Bwana Yesu kwamba wewe ni mtu mkubwa, hustahili kuingia chini ya dari ya nyumba yangu, na mimi ni mtu mkubwa, nina maskari chini yangu, huwa ninawaamuru wewe njoo au nenda, wewe sema neno, na ukisema neno na mtumishi wangu atakuwa mzima. Sikiliza maneno ya Bwana Yesu. Maandiko anasema Yesu akageuka akawaambia wale waliomfuata, akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Kwa nini Bwana Yesu alishangaa? Unajua watu wengi wanapenda wawekewe mikono. Wawekewe mikono. Akiwekewa mkono ndipo sasa atakapoamini kwamba sasa nimepona. Hao watu wengi walipenda Yesu aende kwenye majumba yao, afike mahali pale aombe, aweke mkono. Lakini huyu Bwana anasema wewe sema, sema nini? Sema neno. Wewe sema neno, hakuna haja ya kufika katika nyumba yangu, sema neno tu na mtuma wangu atakuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema tangu siku ile, tangu saa hiyo mtumishi wake akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama unaandika, hebu andika sasa hatua za kuchukua kwa ajili ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Andika hatua kwa ajili ya imani. Yaani imani huwa ina hatua. Hatua namba 1 ni kusikia. Ni kusikia. Kwa nini huyu akida alipomfuata Bwana Yesu akasema ya kwamba wewe sema neno moja tu na mtumishi wangu atakuwa mzima? Maana yake huyu Bwana alikuwa amesikia habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna washirika wengi makanisani hawaamini nguvu za Mungu, hawaamini uweza wa Mungu. Hata tukianza hapa kuulizana kila mmoja kwamba wewe unaaminije nguvu za Mungu? Unaziamini nguvu za Mungu? Unaamini uwezo wa Mungu? Je, unajua Yesu ana nguvu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote? Yesu kashangaa majibu atakayotokea hapa. Wapo watu wengine wako ndani ya makanisa lakini hawaamini uweza wa Yesu. Wapo watu wengine wana miaka mingi ndani ya wokovu lakini hawaamini uweza wa Yesu. Na ndio maana Yesu aligeuka akawaambia wale waliomfuata akasema, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu watu wengi aliokutana nao walihitaji Yesu afike kwenye majumba yao, walihitaji Yesu aweke mkono juu aombe, walihitaji Yesu wafike kwenye majumba yao. Lakini huyu anasema wewe sema neno. Kwa nini alisema neno? Anasema sema neno ni kwa sababu yeye anaamini Yesu akisema neno mtuma wangu atakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli maandiko anasema tangu saa ile mtuma wake akawa mzima. Kwa hiyo unapoamini uweza wa Yesu na nguvu za Yesu, maana yake inaondoa mashaka. Mashaka yanaondoka ndani yako, yanakimbia. Kwa sababu maandiko anasema mwendee Mungu lazima kwanza amini yupo. Maana kuna mambo mengine hatuyaoni kwa sababu tumepungukiwa imani. Hatuoni uwezo wa Mungu kwa sababu imani hazipo. Ndio maana wengine walifikia mahali wakamwacha na Yesu wakaenda na kwa waganga wa kienyeji. Lakini ukifuatilia ni kwa sababu hawana imani.
Alafu ukaanza kuwa na mashaka naye, kazi si huyu Yesu ataweza, Si Yesu atanifungua, sijui Yesu ataniponya, sijui ataniweka huru. Maana yake unabaki na matatizo hayo hayo. Lakini ukiweka imani na mwendea Yesu, Yesu aweze kunifungua, tayari jibu utalipokea. Na unaweza ukapona hata huko huko ulikokaa, hata kabla hujaja hata kwenye maombezi hapa. Bwana akufungua huko huko, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusimame sasa, tuombe na wenye matatizo mbalimbali katika maisha yao. Lakini nimekufundisha somo la imani kwa muda mfupi. Kama utatembea na imani yako, Bwana atakufungua. Maana kuna maandiko anasema alipoona na imani ya kuponywa akaponywa. Kwa hiyo imani ndio inayoleta uzima, ndio inayoleta uponyaji. Kwa hiyo unapofika hapa kwa imani, na Bwana Yesu atakufungua, na shida yako na tatizo lako litakwenda kukoma na litakwenda kumalizika, kwa sababu umekuja mbele kwa imani. Inua mikono yako juu sasa.
Baba Mungu, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neno lako, asante kwa uponyaji, asante kwa mtumishi wako uliyemtumia, asante kwa makutano hawa ambao Bwana wamepokea. Nami nakushukuru Mungu kwa sababu umeonekana. Na saa hii na wakati huu Bwana, tunapoahirisha ibada hii tayari kwa ibada nyingine ya uzinduzi, Bwana ukaonekane katika hafla hiyo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba Bwana ukapate kutamalaki, tunaomba Bwana ukapate kuweka nguvu yako na uweza wako ukafunike ibada hiyo. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, amen.
Amen.
Anaingia sasa.
Ni Maisha ni zao lenye historia ndefu ya kujitafuta kwa mwandishi. Ni zao la mwandishi kupita katika mchanganyiko wa vipindi vigumu vya furaha na huzuni nyingi. Uvumilivu wake uliojaa saburi leo umetuletea mgeni ambaye tayari alishawasili humu ndani, ambaye ni kitabu cha Ndoto ni Maisha. Nami nikiwa miongoni mwa watu wachache waliofanikiwa kukipitia kitabu hiki, kwa heshima kubwa ninakuletea mchanganuo mlua wa kilichomo ndani ya kitabu hiki kwa mtasari. Mwandishi anaianza safari ndefu ya uandishi wa kitabu chake kwa kipande kidogo cha ukurasa usiohesabika miongoni mwa kurasa nyingi, ukurasa wa wakfu. Katika ukurasa huu mwandishi anaitunuku heshima ya kitabu hiki kwa watumishi wote wa Mungu wenye kiu ya kuona watu ulimwenguni kote wanafunguliwa kutoka katika vifungo.
Wazo hili lina historia ndefu baada tu ya kuokoka na kuanza kazi ya uchungaji. Katika kushauri na kuombea watu, nilikutana na watu wengi ambao matatizo yao yaliendana na ndoto walizoota. Baada ya kuchunguza kwa undani sana, niligundua kuwa kila mtu huishi sawasawa na ndoto anazoota, kiafya, kielimu, kiuchumi na hata ndoa. Hapo ninamaanisha kila shida uliyo nayo imezaliwa na ndoto unazoota. Ndoto unazoota hizo ndizo zinatoa maisha yako ya sasa uliyo nayo. Ndipo nikapata ufunuo wa kuandika kitabu hiki ili kiwe jawabu la maisha ya watu wote. Ni shauri kila mtu usome kitabu hiki, kwani utapata ufumbuzi wa matatizo yako yote. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Makofi.
Kila mmoja amesikia kwa masikio yake na kila mmoja ana shauku ya kujua kilichopo ndani kwa undani zaidi, kwa sababu tulichoambiwa ni summary tu, ni ufupisho tu wa vile vitu. Lakini ukitaka kujua kwa undani zaidi lazima ukisome kile kitabu. Lakini sisi tunaamini kwamba ili upate maarifa ni lazima usome vitabu. Mchungaji askofu ameandika kitabu, lakini hata akiondoka miaka 1000 ijayo bado kile kitabu kitakuwepo na kitaendelea kutoa elimu, kitaendelea kuimarisha maarifa yetu kwa kizazi kinachokuja kwa miaka ya nyuma na ya mbele. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana ya umuhimu wa kuandika vitabu na ndiyo maana ya umuhimu wa kufanya tafiti mbalimbali ili tuweze kutoa maarifa kwa wengine ambao labda hawakufumbuliwa kuyajua hayo. Tusingekuwa na waandishi wa vitabu leo, tusingekuwa tunakusanyika hapa tukasoma Biblia. Wenzetu wamekaa wameandika Biblia, wameandika wale aliyoyaona, ikiwepo mifano ambayo tumetolewa kwenye kitabu kama ndoto za kina Yusufu na ndoto za kina Yakobo na wengine ambao wametajwa katika kile kitabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba uandishi wa vitabu unatusaidia sisi kuweza kupanua mawazo yetu na kuyajua mengi zaidi ya yale ambayo tunayajua. Bwana asifiwe sana.